Kazi.
Hii ni salamu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. What's up? E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mtu wangu wa nguvu popote pale ulipo? Mimi naitwa Fatma Tamimu, ila ukiniita official TBD itakuwa imekaa poa sana. Of course kipindi ni Kazi Kazi kwenye episode ya 16 all the way from Buborank TV, na leo tumekuja Ilala Bungoni kuja kupiga story na kampuni inayojulikana kwa jina la Kaka Juice. Unachotaka kufanya mpenzi mtazamaji ni ku stick there na sisi till the end of this period ili tuende tukajifunze mengi kutoka kwao. Here we go.
Kazi kazi.
Ebana, kama nilipokueleza hapo mwanzo, leo tumetembelea katika ofisi za Kaka Juice Points. Tumekuja kupiga stori na mwanadada ambaye atatueleza namna za kutengeneza juisi za matunda. Unachotakiwa kufanya mpenzi mtazamaji ni kustick there na sisi ili uweze kujifunza mengi kutoka kwake. Na kushoto kwangu ni mwanadada ambaye anahusika katika ofisi za Kaka Juice Points. Mimi naamini yeye ndo atakayeendesha gurudumu hili. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Sema za kazi. Kwanza ongeleni na kazi, kazi nzuri ambayo mnafanya.
Asante, tunashukuru.
Kaka Juice, hapa mnadili na juisi za aina gani?
Kaka Juice tunadili na juisi za matunda aina zote, ikiwepo juisi ya passion, mango passion, juisi ya tende. Pia tuna smoothie mbalimbali. Nikianza kuzimention hapa ni nyingi sana.
Ningependa kujua shughuli hii ya utengenezaji wa juisi mlianza lini labda?
Tuna almost mwaka mmoja sasa.
Mimi naamini leo tunategemea mambo mazuri. Kwa hiyo leo utatutengenezea juisi za aina gani na gani?
Leo nitawatengenezea juisi ya tende na juisi ya parachichi ambayo ina testi tofauti na watu waliozoea. Juisi ya parachichi ambayo unachanganya na ndimu kidogo ili kuleta testi ya tofauti.
Na kabla tujaingia kwenye process za utengenezaji wa juisi, nataka uniambie hivi kwa nini Kaka Juice? Unajua watu wanaweza kujiuliza, "Hey, kaka, what is kaka?"
Ya kaka, kaka ndo bosi mwenye hii ofisi, anapenda kujiita kaka. Ndo maana ni Kaka Juice Point. Ehe.
Okay. Sasa bila kupoteza muda basi mimi naomba twende ukatuelezee na namna ya juisi ambayo umesema tutengenezea. Kwanza tunaanza na juisi gani?
Tutaanza na tende.
Juisi ya tende, okay. Tunaomba tuonyeshe, umuonyeshe mpenzi mtazamaji hatua moja baada ya nyingine. Mpenzi mtazamaji sasa hivi anaweza kutueleza namna ya kutengeneza juisi ya tende, hatua moja baada ya hatua nyingine mpaka juisi ya tende itakapokamilika. Kwa hiyo tulia nasi.
Ili kutengeneza juisi ya tende, kwanza ni lazima uwe na tende. Tende zangu hizi hapa ambazo nimeshazitoa kwenye maganda yake, nimetoa mapeke ndani. Pili, unatakiwa uwe na maziwa, maziwa ambayo yako tayari kwa kunywa yani. Tatu, unaweza unatakiwa uwe na parachichi kidogo kwa ajili ya kuongeza flavor. Parachichi kidogo nadhani inafaa. Parachichi yetu ndo hiyo. Pili, utatakiwa uwe na ndizi kidogo. Kuna wengine wanapenda kutumia korosho, wengine karanga. Ila hapa kwa leo tutatengeneza tende ambayo ina parachichi na ndizi kidogo. Hivi vinasaidia kuleta flavor tofauti na ladha nzuri. Tunaweza tukaanza. Tunatakiwa tuwe na jagi letu kama hivi na mashine. Juisi ya tende hauweki maji hata kidogo, na juisi zetu hapa ni fresh juice. Sio ile juisi unatengeneza unaiweka kwenye friji ili ipate baridi. Hapa unatengeneza hapo hapo, mteja anakunywa hapo hapo. Tunaweza tukasema live juice. Kwa hiyo tutakuwa na tende kidogo.
Mpenzi mtazamaji, hivyo ndo namna juisi ya tende inavyotengenezwa. Ameanza kuweka tende kwenye blender lake, kwa hiyo endelea kumfuatilia.
Hatua inayofuata tutaweka maziwa. Maziwa kiasi kulingana na tende yako. Hapa tutaiblend kwanza kidogo ili tende iweze kulainika kabla hatujaweka parachichi, kwa sababu parachichi ni laini sana.
Tunaiblend kama ifuatavyo. Oh God.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona ameanza kuweka tende na sasa hivi ameweka maziwa. Anaiblend kidogo ili baadaye aweze kutia parachichi. Hajatia parachichi kwa sababu parachichi ni laini sana, hivyo lingelainika kwa haraka.
Taratibu mpaka tende ilainike kabisa, iwe laini. Kwa hapa sasa nadhani naweza nikaweka parachichi langu kidogo sana, ni kwa ajili tu ya flavor, kupata flavor tofauti, yani kupata ladha nzuri kidogo. Parachichi inayotumika ni kidogo sana.
Hivyo ndo namna juisi ya tende inavyotengenezwa. Kipande cha parachichi kachukua kidogo sana kwa ajili sio kupata ile ladha kidogo ya parachichi.
Imekuwa juu sana. Taweka parachichi letu. Pia Kaka Juice tunazingatia sana usafi. Swala la usafi ndo kila kitu, kwa sababu juisi yetu ni live. Unamtengenezea mteja juisi anakunywa hapo hapo, so ile unamimina kwenye dumu ndo unampatia. Kwa usafi ni kitu muhimu sana kwetu. Pia tutaweka na kipande cha ndizi kidogo sana ili kupata testi tofauti na ladha nzuri.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, baada ya kutia parachichi ameweka kipande kidogo cha ndizi ili kutafuta ladha.
Juisi yetu kama tulivyosema hatuiweki kwenye friji kwa sababu tunatengeneza live juice. Kwa hiyo tutaweka ice kidogo ili juisi yetu iweze kuwa baridi, mteja aweze kupata kitu baridi. Maana wateja wanapenda juisi ya baridi. Kwa hiyo tutaweka ice kidogo ili kupata ule ubaridi. Nadhani kwa hii itafaa. Pia tutaiblend ili tupate ule ubaridi tunaoutaka. Mpaka hapa nadhani juisi yetu itakuwa tayari. Hatuweki sukari kwa sababu tende ina sukari, ndizi ina sukari. Pia kuna wateja ambao huwa hawapendi kutumia hizi sukari. Kwa hiyo ni matunda mengi, asili ya matunda mengi yana sukari. Kwa hiyo mteja ambaye tunamwekea sukari ambaye anataka sukari au asali. Kwa hiyo anachagua. Kuna wateja hawatumii sukari, wengi hawapendi sasa hivi sukari. Ila kwa juisi ya tende, kwa sababu tumeweka ndizi na tende pia ina asili ya sukari. Kwa hiyo nadhani hapa juisi yetu itakuwa tayari kwa kumpatia mteja wetu.
Mpenzi mtazamaji, mambo mazuri hayo. Unasubiri nini kusogea Kaka Juice Point kuja kukata kiu yako ya juisi? Hivyo ndo juisi ya tende ilivyokamilika. Alianza kwa kuweka tende, akaisaga kidogo, baada ya hapo aliweka maziwa, baada ya kuweka maziwa aliweka kipande cha parachichi kama mnavyoona. Baada ya hapo alichukua kipande cha ndizi kidogo tu akaweka, then akablend. Baada ya hapo amesema kwamba juisi ya tende huwa haiweki kwenye fridge kwa sababu wanatengeneza juisi ya live. Baada ya hapo alichukua kipande cha ice, yani barafu, akaweka kidogo, then akablend. Baada ya hapo juisi yetu imekamilika na ni tayari kwa kuinywa.
Juisi yetu ndo kama hii, iko smooth kabisa kama mnavyoiona. Karibuni sana Kaka Juice, tuje tujipatie juice tamu na nzuri kama hii hapa. Juice iko tayari kwa kumpa mteja wetu. Karibuni sana Kaka Juice Point.
Juisi yetu ndo hii hapa.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona juisi ya tende ilivyokamilika, nadhani ulifuatilia kuanzia mwanzo wakati anaandaa mpaka mwisho wa hatua hizi za kutengeneza juisi ya tende. Kwa hiyo baada ya hapa,
Baada ya hapa tunampatia mteja wetu juice.
ambaye mteja mwenyewe ndo mimi.
Mteja kwa leo mteja wetu ndo wewe hapa. Kwa hiyo karibu. Karibu sana Kaka Juice.
Asante sana.
Pate taste ya Kaka Juice. Nadhani utaipenda.
Kwa hiyo juisi kama hii hapa glasi shilingi ngapi?
Juisi ya tende glass tunauza shilingi 3,000, ila juisi ya matunda mengine ni shilingi 2,000.
Mpenzi mtazamaji, juisi kama hii ni 2000. Unasubiri nini kusogea Kaka Juice Point kuja kukata kiu yako? Of course juisi ni tamu sana. Kwa hiyo baada ya hapa unatengenezea juisi gani?
Baada ya hapo nitawatengenezea juisi ya parachichi. Juisi ya parachichi peke yake. Wengi wamezoea juisi ya parachichi ukichanganya na maziwa, pia parachichi unachanganya na matunda mengine, lakini sisi hapa tunampatia mteja kitu anataka. Huwa hatutengenezi juisi tukaichanganya yote kwa pamoja, tunakuwa na matunda tofauti tofauti. Mteja anakuja anachagua anataka tunda gani au achanganyiwe kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo kuna ambao hawapendi sana. Kwa hiyo tutatengeneza juisi ya parachichi, tutachanganya na ndimu kidogo. Hii ni testi mpya, nadhani wengi hawajaijua, ila nadhani wakishaijua, wakifika Kaka Juice Point, wakipata hiyo test, nadhani wataipenda.
Mpenzi mtazamaji, unasikia mambo mazuri hayo. Sogea sogea Kaka Juice Point uendelee kukata kiu yako ya juisi. Sasa hivi tumetoka kwenye juisi ya tende, sasa anaenda kututengenezea juisi ya parachichi ambayo ina taste ya ndimu. Endelea kutufuatilia.
Tutaandaa parachichi letu ambalo ndo hili hapa. Takiwa na parachichi zuri, sio lile parachichi ambalo limebondeka, kitu fresh kabisa. Tutaliandaa kwa usafi kabisa.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ndo analiandaa parachichi letu kwa usafi kabisa.
Tutaondoa maganda parachichi letu.
Naendelea kukukumbusha sasa hivi anaenda kutengeneza juisi ya parachichi yenye testi ya ndimu.
Parachichi letu ndo kama hili hapa. Tumeshalimenya vizuri. Pia tunatakiwa kuwa na ndimu moja kwa parachichi letu, nadhani ndimu moja itafaa. Ndimu yetu tutaikamua vizuri ili tuweze kuondoa mapeke kama ifuatavyo.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona anaendelea kuandaa ile ndimu yake. Aliikata, baada ya hapo akatoa mapeke. Sasa hivi anaenda kuchukua parachichi na kulitia kwenye blender kwa ajili ya kusaga.
Tunaitia parachichi yetu kama ifuatavyo. Ila parachichi huwa ni zito sana. Kawaida parachichi inakuwa ni zito sana, kwa hiyo huwezi ukasaga lenyewe kama lenyewe. Juisi zetu asilimia kubwa hatuweki maji, ila kwa juisi ya parachichi tutaweka maji kidogo, kwa sababu parachichi ni zito na huwezi kuliblendi lenyewe kama lenyewe. Kwenye juisi ya parachichi tutaweka ice kabisa ili tuweze kusagia pamoja.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ameweka parachichi na sasa hivi anaenda kuweka ice ili aweze kutia na maji kwa ajili ya kublend juisi yetu ya parachichi.
Tutachukua maji masafi kabisa, maji salama. Tutaweka maji kidogo sana. Juisi ya parachichi huwa tunaweka sukari kwa anayehitaji, Pia kwa asiyetumia sukari tunatumia asali. Ila kwa leo nitatumia sukari kidogo kwa sababu ili kuleta ladha nzuri.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ametia parachichi. Baada ya kutia parachichi ametia ice. Sasa hivi anaenda kutia sukari ili kuongeza ladha ya utamu katika juisi yetu.
Pia tutaweka iliki kidogo, iliki ya unga ili kuleta ladha nzuri katika juisi yetu. Kidogo sana.
Mpenzi mtazamaji, mambo mazuri hayo. Baada ya kutia parachichi, sasa anaenda kuchanganya na iliki ili kuzidi kuongeza ladha.
Tutaisaga iliki ili iweze kuchanganyikana. Nadhani kinachofuata hapa tutaweka ndimu yetu. Watu pendi kutumia limao kwa sababu limao lina ukali fulani ambao sio mzuri. Ndimu ndo nzuri zaidi kwenye juisi ya parachichi. Tutaweka ndimu kidogo kulingana na juisi yetu. Tutaiblend tena kidogo ili iweze kuchanganyikana vizuri. Nadhani mpaka hapa juisi yetu itakuwa tayari. Wateja wetu huwa wanapenda tunda halisi. Ndio maana tunapenda kuweka juisi yetu nzito. Mtu anakunywa kitu halisi, matunda halisi kabisa. Kwa hapa nadhani juisi yetu itakuwa tayari kwa kumpa mteja wetu.
Okay. Hapa mnatengeneza juisi nyingi, leo umetengenezea juisi mbili tu. Hivi mara nyingi mnapokea oda kutoka wapi sana sana? Yaani oda zenu huwa yani zimedili na mnadili na watu gani?
Oda sisi tunapokea oda nyingi sana. Kwanza kabisa tuna wateja ambao wanakuja hapa Kaka Juice Point kujipatia juisi yao fresh. Juice fresh ni zaidi ya fresh, yani tunasema live juice. Pia tunapokea oda mbalimbali kama kwenye maharusi, send off, kitchen party, birthday party. Tunapokea na tunatoka nje kwenda kufanya kazi tofauti na hapa Kaka Juice. Pia ofisi yetu ndo kama hivi mnavyoiona. Kama kuna mtu pia ana birthday party anakuja anafanya hapa, tunamhudumia kila kitu. Juice pamoja na vitu vingine vinavyohitajika, hadi keki pia tunamhudumia. Kwa Kaka Juice tuna full package ya kila kitu. Karibuni sana Kaka Juice.
Kwa watu ambao wanataka kuja kukata kiu zao Kaka Juice, wanaweza kuwapata kwa njia gani za mawasiliano?
Watutafute kupitia namba 0758 51 50 50. Pia kuna namba zetu ziko kwenye, tuna peji yetu ya Instagram ambayo ni Kaka Juice Point. Wakiingia pale nadhani watatupata. Kuna namba zetu, kuna details zetu zote, tunapatikana wapi pia, yeah, na Facebook pia.
Basi asante, asante kwa juisi, asante kwa kazi zile ambayo mmefanya, asante kwa ushirikiano ambao mmetuonyesha. Oh, after all mimi niwatakie tu kazi njema.
Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia mwanzo, leo tumetembelea katika maeneo ya Ilala kwenye ofisi za, tumekuja moja kwa moja kwenye ofisi za Kaka Juice Point. Mimi naamini umejifunza leo, tumejifunza kutengeneza juice mbili tu, lakini sio kwamba wanatengeneza juice mbili tu, tumejifunza kwanza kutengeneza juice ya tende, lakini pia tumejifunza jinsi ya kutengeneza juisi ya parachichi yenye ladha ya ndimu. Mimi naamini umejifunza vingi, naamini umejifunza vya kutosha. Mimi jina langu ni Fatuma Tamimu, ila ukiniita official TBD utakuwa umetisha kinoma noma. Behind the camera alikuwa director Bubo. Hii ni Buborank TV na ilikuwa ni Kazi Kazi. Naendelea kukukumbusha ili wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya zinazoruka kupitia channel yetu, basi usisahau kusubscribe channel yetu at Buborank TV kule YouTube, na usisahau kutufollow kwenye account yetu ya Instagram. Tunafahamika pia kwa jina la Buborank TV. Keep it live babe. Ciao, till next time.
Kazi Kazi.